Karibu tena. Wafanyakazi wengi wa nyumbani nchini Kenya huanza kuajiriwa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Zaidi ya watoto milioni 1 wanahusika katika ajira ya watoto nchini Kenya. Kati ya hao idadi kubwa ni wasichana wadogo wenye umri wa kati ya miaka 6 hadi 17. Rose Wangoi alitembelea kituo kimoja kinachohifadhi wasichana na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hii si nyumba ya kawaida ya makazi katika kaunti ya Kajiado, lakini kituo cha uokoaji kwa waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia. Katika makazi haya tunakutana na June, sio jina lake halisi. June ana umri wa miaka 15. Ni matarajio ya kawaida kwamba mtoto bado yuko chini ya uongozi na ulinzi wa familia, marafiki na jamii kwa ujumla. Akiwa yatima katika umri wa miaka 11 aliachwa chini ya uangalizi wa nyanyake.
Nilikuwa nasoma but shosho akashindwa kulipa karo, kaniambia nikae home nisaidie kazi ya kuchota maji.
Na kwa vile nyanyake hakuweza kumtunza ipasavyo yeye na ndugu zake watatu, alimtuma Nairobi Oktoba mwaka wa 2023 kufanya kazi kwa shangazie.
Auntie alikuwa ananifanya kama house girl, nilikuwa nafanya kazi ya kulea watoto, kuosha nyumba, kuosha manguo.
June anasema mwajiri wake alimnyanyasa na kumtukana.
Nilikuwa na watoto wawili, nilikuwa napika chakula yake na bwanake, mimi ananiachia yangu hapo napika. Nilikuwa naamka asubuhi natayarisha watoto chakula, na tayarisha mwingine kwenda shule. Mtoto wake alikuwa anakula mkate, mimi alikuwa ananiachia 10 bob naenda kubuy mandazi, but mimi sikuwa nataka. Akaniambia wewe ni orphan. Akaniambia hawezi ishi na mtu mwenye hana baba na mama. Nilikuwa nasikia tu kulia, kila saa machozi tu nalia. Akinituma kwa duka akiniita mpaka anitusi. Nilikuwa naosha hadi si kwanga bwanake namuosha hadi miguu.
Mara nyingi alitapeliwa mshahara wake na akajikuta ametengwa na ulimwengu wa nje.
But mimi nikamwambia mimi sitaki kazi, nataka kwenda shule na hataki. Yeye auntie yangu nikamuuliza pesa zinanifanyia kazi ziko wapi? Kaniambia natumia shosh kusomesha hao masiblings wangu.
Baada ya miezi mitatu ya kuvumilia mateso na dhuluma kutoka kwa shangazi yake, alitosheka.
Kunitesa kunanitesa, sasa mimi nikakuwa rude kwake. Alinichapanga na cooking stick, nikafura, nikavunjikanga mguu, nikaendanga. Mimi mwenyewe nikajipeleka kwa police station, nikaenda kumsema. Shosho wake akanileta kwa shelter.
June ameishi kwa nyumba hiyo salama tangu Februari mwaka huu. Kituo hicho cha uokoaji kimekuwa chanzo cha usalama na matumaini ya kesho iliyo bora.
Sasa hii ndo nakaa, mimi naona ni kuzuri. Pia wamenisaidia na venye walinipeleka shule nikafurahi.
Hadithi yake si tofauti na ile ya Naomi mwenye umri wa miaka 13. Naomi si jina lake halisi. Aliletwa kwenye makazi haya mnamo Juni mwaka uliopita. Amekuwa akiishi maisha ya tabu, ila usoni anavaa sura ya mtu mwenye furaha.
She was referred to us by the children's officer from Kamukunji. She was abandoned by her mother when she was 2 years old, and her maternal grandmother took her in. And last year, her maternal grandmother was not able to take care of her. So a male relative took her and brought her to Nairobi and promised to take her to school. However, because of economic challenges, his business collapsed. He was not able to take care of her. And so she was forced to go and seek for casual jobs, cleaning houses for the neighbors, cooking, and other domestic work. Community health worker came across her when she was just roaming around and rescued her. So she came to our shelter. She received some medical support and counseling.
Naomi alikuwa na maisha magumu ya utotoni, lakini sasa ameanza kusimama tena.
She has also been taken back to school, and she's a very bright girl, and she has been performing well. So we are going to continue offering her the counseling support and also following her case in court. And we are hopeful that she's going to recover and bounce back.
Kesi hizi mbili ni mfano tu wa maisha ya tabu baadhi ya wasichana katika makazi ya wasichana ya Talia Agla waliopitia. Kituo hiki kilianzishwa mnamo mwaka wa 2011 kama jibu la kilio cha kuhuzunisha cha wasichana na wanawake wanaohitaji uokoaji kwa haraka.
Ni katika mahali hapa patakatifu pa uponyaji ambapo Juni na Naomi wanatarajia kuinuka tena kutokana na matumaini ya kuishi maisha kamili. Hivi sasa kituo hiki cha uokoaji kinahifadhi wasichana 62.
Who are survivors of sexual gender-based violence, human trafficking, forced migration, and child labor. And out of those 62 survivors, 17 of them are survivors of child labor. So we normally work with partners like non-governmental organizations. We work with the police, we work with children's offices to rescue these girls, and then they are brought to the shelter.
Tangu kuanzishwa kwake, makao haya yameokoa zaidi ya wasichana 18,000 wenye umri wa miaka 10 na 24.
At the moment, we have a girl who is going to join a university later this year to pursue a degree in law. And she's doing well now, and we are hopeful. And we have seen so many girls bounce back, reclaim their lives. We also have girls who are now advocates, Survivor Voices advocates, and who are able to actually tell their stories, encourage other girls.
Wafanyikazi wengi wa nyumbani nchini Kenya huanza kuajiriwa kabla ya kuwa watu wazima. Huduma za nyumbani zinazohusisha watoto zinazingatiwa kuwa kati ya aina mbaya zaidi za ajira kwa watoto. Kulingana na ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya, inaonyesha kuwa kuna watoto milioni 1.3 wanaohusika katika ajira za watoto nchini Kenya. Wataalamu wa masuala ya watoto wana wasiwasi kwamba idadi hii inaweza kuwa juu zaidi, kumaanisha mamilioni ya watoto wanateseka kimya kimya.
The numbers of generally child labor are increasing. And the report found that the age group is actually even getting younger. 5 to 15 year olds are getting in all forms of child labor. Worst of all, domestic work, which is hidden, and often children, they work long hours in these households. They are abused many times sexually, but also abused in other forms. They are the ones who eat late, who eat last, who sleep last, but wake up early when their fellow children in the same household are going to school. That's a complete unacceptable.
People take advantage of the fact that they're not able to speak for themselves. Some of them are not allowed to leave these houses and they work there. And so they're abused. Some of them go without food. Some of them actually stay for long, long periods of time in the houses without being allowed to go out.
Sheria iliyopo ya kuwalinda watoto haitekelezwi vyema na kuacha watoto nchini Kenya wazi kwa unyanyasaji mkali.
We have a huge sentiment to fight and end child labor. One of the target goals the United Nations community has agreed to, which is also ascribed to by all nations, is to have ended child labor, and especially in its worst forms, by 2025. Are we going to make it?
I also want to call upon those Kenyans who employ children that we are going to be very firm about it. Indeed, we've already established children labor committees. We already have 4, but we are going to ensure all the counties have their labor committees operational so that they can be a little bit hawk-eyed to ensure children are not employed as domestic workers.
Ili kubadili mwelekeo wa kuongezeka kwa unyanyasaji wa watoto, kuna haja ya juhudi za pamoja za wadau wote, ikiwa ni pamoja na serikali kutekeleza hatua zinazofaa ili kupambana na kazi za nyumbani za watoto na utekelezaji wa sheria na sera zilizopo. Rose Wangui, NTV.